Sasa tumeshajenga kazi yako, wala quwwata illa billah. Eti we tumeacha kutekeleza misheni yako, na sasa tunatekeleza misheni tubo.
Karibuni, karibuni wageni wetu. Karibuni, karibuni Kimana kwetu, mashallah.
Wageni wetu, karibuni, karibuni Kimana kwetu, mashallah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama mbele yako leo tukiwa na ujumbe mzito moyoni mwetu kuhusu nguzo kuu ya uhai wa taifa letu, maadili ya watoto wenzetu. Mmomonyoko wetu wa tabia zimeingia, zinavuruga fikra zetu, huku wazazi wakipigania mkate wa kila siku, malezi yanazubaa na kulegea. Lakini sisi si taifa la kulia, sisi ni taifa la kupambana. Mbele ya uongozi thabiti wa Mama Samia, hatutaruhusu misingi yetu ibomoke. Tunapaza sauti kuitikisa jamii, kila mzazi arudi kwenye nafasi yake. Tunalinda watoto wenzetu kifikra na kitabia, wasiingie kwenye mtego. Mheshimiwa mgeni rasmi, maono ya mama ndiyo dira yetu ya ushindi. Ametufundisha uchumi imara, hauji bila nidhamu ya kiroho na kimwili. Yeye ni mfano hai wa staha, uzalendo na msimamo usiotikisika. Tunasimama na yeye kulinda heshima, utu na urithi wa Tanzania yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maono ya Mama Samia ndiyo dira yetu ya ushindi. Kituo hiki ni chake, lengo lake ni maono yake. Maadili ndiyo namba moja kabla ya kusema na kutenda. Shule yetu imekuja, maadili kuyainua. Msaada wake tunataka, maadili kuyarejesha. Hatutaacha mifumo migeni inyang'anye utambulisho wetu. Tunasonga mbele kwa ujasiri, tukijenga kizazi cha kazi na adabu, huku kauli mbiu yetu ya ushindi ikivuma kutoka moyoni mwetu: elimu bora, maadili imara, taifa linalong'ara. Bismillah, alhamdulillah. Asanteni wakaka na wadada.
Takbir, takbir, takbir. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wetu hao, haya wanayozungumza yanaenda kwa vitendo. Alhamdulillah, kama walivyozungumza vitendo viko mbele. Asanteni wadau. Alhamdulillah.
Dua njema twakuombea.
Tuna furaha kubwa dada wanu kuja Kimana kwetu twakukaribisha. Unaichapa kazi uliotumwa, Mola akutie nguvu twakuombea. Unayatekeleza vyema majukumu yako, elimu kuinyanyua twakuombea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wakaka na wadada.
Nini maana ya malezi ya nafsi? Kwa hivyo sisi ni wanufaika wakubwa tuliofungua milango, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa nyuma kuhakikisha kwamba kituo chetu hiki tunakipambania kupata usajili mdogo, na hivi sasa rasmi tumepata usajili mkubwa na tunatamani tufike mbali zaidi.
Wito wangu kwa taasisi mbalimbali za Kiislamu ndani ya mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, tuje katika kituo hiki hata kuwaleta watoto wetu. Tunaweza tukasema kaka Sapota, hii ni soba ya Kiislamu, au sio? Wanakuja hapa wale wengine ambao wameathirika kutokana na matumizi ya vileo, lakini biidhnillahi taala wameondoka hapa wakiwa mukhlisina lahuddin hunafaa wa yuqimu as-salat, kuonesha kwamba nafasi inayofanywa na kituo hiki. Na sisi baada ya kumalizika chaguzi za BAKWATA tunamalizia ngazi ya mkoa, tukimalizia ngazi ya taifa, tutakuja hapa zaidi ya watu 500. Zaidi ya watu 500 tutaweka kambi hapa kwa ajili ya kufungua rasmi mafunzo ya wateule wote na kuwapa semina ya elimu ya nafsi. Kuwa shekhe ni kitu kingine na kuzilea nafsi ni kitu kingine. Ukhti Wanu, wewe unatoka katika nyumba ya mashekhe ule Zanzibar, unawajua mashekhe na bara unawajua mashekhe. Tunatamani mashekhe tuweze kuzimiliki roho hizi, lakini bahati hiyo kapewa huyo kiumbe wa Mungu. Kuonesha ushekhe na malezi ni vitu viwili tofauti. Kwa ilivyo na sisi mashekhe tukubali kuja kusomeshwa, sio aibu. Mashekhe, maimamu, walimu wa madrasa, tuje hapa kusomeshwa namna ya kuzilea nafsi. Walimu wanaosomeshwa somo la teaching methodology, lakini bado wanakuja hapa kufundishwa pia malezi ya nafsi. Inshallah Mwenyezi Mungu kituo hiki akibariki, na sisi tupo nyuma, na Mheshimiwa Mufti ataendelea kukitazama kwa jicho la ndani kabisa kituo hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana Ndugu Omar Msuya, Amiri Mkuu wa Kituo cha Malezi ya Nafsi, Alhaj Sheikh Hamis Abbas Mtupa, Shehe wa Mkoa wa Pwani, kama nimelishika sahihi, kaka Mwendokasi, Sheikh Ramadhan Kumbangulu, Shehe wa wilaya ya Kisarawe, na kama nimeshika vizuri tena, huyu tunamuita kaka Connector, Sheikh Juma Thuman, Shehe wa kata hii, viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini na kijamii mliopo hapa, walezi wa nafsi kutoka mikoa mbalimbali na maeneo mbalimbali waliotambulishwa hapa, lakini pia walezi wa nafsi kwa nimetambulishwa hapa kwa mujibu wa viungo vyao, natambua pia uwepo wao, walimu na wanafunzi wa malezi ya nafsi wa madarasa mbalimbali mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi na utu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema na Mola mlezi wa ulimwengu, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kushuhudia hitimisho la mafunzo ya awamu ya kwanza ya programu ya miaka 3 ya malezi ya nafsi kwa walimu wetu. Kwa hakika ni tukio la historia, si kwa wahitimu hawa pekee, bali pia kwa taasisi ya Muslim Propelling Family MPF, wakufunzi, viongozi wa ngazi mbalimbali na taifa letu kwa ujumla. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi wa MPF kwa maono ya kuanzisha programu hii muhimu inayolenga kuimarisha malezi ya walimu, kizazi cha walimu wenye maadili, uzalendo, uwajibikaji na moyo wa kuitumikia jamii. Ninawapongeza pia wakufunzi na watumishi wote kwa kazi kubwa mlioifanya katika kipindi chote cha miaka 3 kuhakikisha wahitimu hao wanapata maarifa yaliyokusudiwa. Hongereni sana.
Pongezi za pekee ziwaendee wahitimu wetu, kwani nimeelezwa kuwa safari hii haikuwa rahisi. Wapo wengi walioianza lakini hawakufanikiwa kufikia hatua hii ya leo. Hivyo kufuzu kwenu leo ni ushahidi wa uvumilivu, nidhamu, kujituma na dhamira yenu ya dhati ya kujifunza. Mafanikio yenu ni matokeo ya bidii, kujitoa na imani kwamba malezi na maadili ni msingi wa taaluma ya ualimu. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu sote, elimu bila maadili ni sawa na mwili usio na roho. Taifa linaweza kuwa na shule nyingi, walimu wengi na wahitimu wengi, lakini kama elimu hiyo haitajenga maadili mema, uzalendo, uwajibikaji na utu, basi malengo ya elimu hayatakuwa yametimia kikamilifu. Na sote ni mashahidi wa yale yaliyotokea. Ndio maana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuipa sekta ya elimu kipaumbele cha juu. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa hata kuboresha mazingira kujifunzia na kufundishia, kuongeza fursa za elimu katika ngazi mbalimbali, kuimarisha ubora wa elimu, kuboresha sera na mitaala, pamoja na kuhakikisha mfumo wa elimu unazalisha wahitimu wenye maarifa, ujuzi stadi za maisha na maadili mema yanayokidhi mahitaji ya taifa la sasa na la baadaye. Katika kipindi hiki, serikali imeendelea kutekeleza maboresho makubwa ya mfumo wa elimu ili kuendana na mabadiliko ya sayansi, teknolojia na mahitaji ya soko la ajira duniani. Maboresho hayo yameweka msisitizo mkubwa katika kumjenga mwanafunzi si kwa maarifa ya darasani pekee, bali pia kwa tabia, uzalendo, nidhamu, uadilifu, uwajibikaji, ubunifu na uwezo wa kuishi na wengine. Na kazi hiyo inafanyika vizuri sana kwa maelezo niliyopata na kwa yale niliyoyaona katika kituo hichi cha malezi ya nafsi. Hivyo serikali inatambua vyema mafanikio ya uwekezaji katika elimu hayawezi kupimwa kwa idadi ya shule, madarasa, walimu au wanafunzi pekee, bali kwa mfumo wa elimu kuzalisha wananchi wenye maadili mema, uzalendo, uadilifu, uwajibikaji na uwezo wa kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Ndio maana suala la malezi na maadili linaendelea kupewa nafasi ya pekee katika utekelezaji wa sera na maboresho ya elimu nchini. Ndugu washiriki, programu hii ya malezi ya nafsi mnayohitimu leo imekuja wakati muafaka, inakamilisha juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa walimu wetu wanakuwa si wataalamu wa kufundisha pekee, bali pia walezi wa tabia njema, washauri na viongozi wa maadili katika jamii. Hii ni kwa sababu taifa letu linahitaji walimu watakaowajenga watoto wetu kuwa watu wenye maarifa yanayoambatana na utu, heshima, nidhamu na uzalendo. Kwa msingi huo, tunapozungumzia suala la malezi na maadili, tunapaswa kutambua kuwa walimu wana nafasi kubwa sana katika kujenga msingi wa tabia na mwenendo wa watoto wetu. Ikumbukwe, mwalimu si mtu wa maarifa darasani pekee, bali ni mlezi, mshauri, kiongozi na mfano wa kuigwa na wanafunzi pamoja na jamii inayomzunguka. Niwapongeze sana Kituo cha Malezi ya Nafsi MPF kwa kufanya kazi hiyo kwa weledi kabisa. Ndugu wahitimu, mafunzo mlioyapata kupitia programu hii ya malezi ya nafsi yameongezea dhamana kubwa zaidi. Mmetoka hapa si tu kama walimu waliopata mafunzo ya kitaaluma, bali kama mabalozi wa malezi na maadili katika shule zenu, familia zenu na jamii kwa ujumla. Ninawasihi mkafanyie kazi mafunzo haya kwa vitendo. Maadili kama mnavyosema wenyewe, 73% ni nini? 7% ni maneno. 93? 93 vitendo, 7 iliyobaki tunaenda kwenye maneno. Maadili hayajengwi kwa maneno pekee, bali hujengwa kwa matendo yanayoonekana kila siku. Kuwa mwaminifu, kuwaheshimu wengine, kutenda haki, kuwa na subira, kusikiliza, Kuonesha upendo na kutekeleza wajibu kwa uadilifu ndio njia bora ya kuwaelimisha watoto wetu kuhusu maadili. Sote tunatambua kuwa dunia ya sasa inakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazoweza kuathiri malezi ya watoto na vijana wetu. Mabadiliko ya kijamii, maendeleo ya teknolojia, matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii na kupungua kwa baadhi ya misingi ya malezi ya jadi ni miongoni mwa mambo yanayohitaji umakini mkubwa kutoka kwa walimu, wazazi na jamii kwa ujumla. Katika mazingira haya, walimu mliopata mafunzo haya mnayo nafasi ya kipekee ya kuwa sehemu ya suluhisho. Msio watazamaji wa changamoto za kimaadili zinazowakabili watoto wetu, bali muwe viongozi wa mabadiliko chanya. Tumieni nafasi zenu shuleni kuwasaidia wanafunzi kutambua thamani ya utu, heshima, nidhamu, uwajibikaji na uzalendo. Aidha, ni muhimu kuendelea kuthamini na kulinda tamaduni na mila zetu nzuri ambazo zimekuwa msingi wa malezi ya vizazi vilivyotutangulia. Jamii yetu ya Kitanzania imejengwa kwa misingi ya heshima, mshikamano, kusaidiana, kuwajali wengine na kuwajibika kwa pamoja. Na kwa taarifa nilizopata, misingi hii ndiyo ambayo inatumika katika kituo hichi. Kwa hiyo hongereni sana, na tukiishikia hiyo basi tutafika mbali zaidi ya hapa tulipofika. Hizi ni tunu muhimu ambazo zitapaswa kuzihifadhi na kuzirithisha kwa kizazi cha sasa na kijacho. Ndugu washiriki, napenda pia kuwakumbusha kuwa jukumu la malezi ni la kila mmoja wetu. Walimu wana wajibu wa kuhakikisha wanafunzi wanapata malezi sahihi wanapokuwa shuleni, lakini wazazi na walezi nao wana wajibu mkubwa wa kuendeleza malezi hayo wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na walezi kuendelea kushirikiana kwa karibu na walimu. Tusiwache walimu wabebe jukumu hili peke yao, tuwape ushirikiano, tuwaheshimu na tuwaunge mkono katika kutekeleza wajibu wao wa kulea na kuelimisha watoto wetu. Wahitimu wote mlio mbele yangu leo mtakuwa sehemu ya kizazi kipya cha walimu wenye maono, wanaojitambua na wanaotambua umuhimu wa malezi katika kujenga taifa bora. Mtakuwa chachu ya mabadiliko chanya katika shule zenu na jamii mnazozihudumia. Kwa upande mwingine, nitumie fursa hii kutoa wito kwa viongozi wetu wa dini na jamii kwa ujumla kuendelea kuwaheshimu walimu wetu na kushirikiana nao katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Mwalimu anapopewa heshima na ushirikiano unaostahili, anaweza kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa niaba ya serikali, napenda kutoa tena pongezi za dhati kwa taasisi ya MPF kwa hatua hii kubwa na muhimu katika kuimarisha malezi na maadili nchini. Mchango wenu unaonyesha kuwa ujenzi wa taifa si jukumu la serikali pekee, bali ni jukumu la wadau wote wenye nia njema ya kuona Tanzania inakuwa na kizazi chenye maarifa, maadili na uzalendo. Naombea kwa Mungu aendelee kuwajalia hekima na moyo wa kuendelea kuitumikia jamii kupitia kazi hii adhimu ya kujenga walimu na viongozi wa maadili. Mchango wenu una thamani kubwa kwa taifa letu na vizazi vijavyo, na naomba mtambue kama sisi kama wizara tunatambua kazi nzuri mnayoifanya, lakini pia kama taifa na serikali tunawaunga mkono katika kazi hii nzuri ambayo mnaifanya. Sasa kabla sijamaliza hotuba yangu, kuna masuala kadhaa ambayo yamejitokeza tangu nimewasili. Nimepokea taarifa mbalimbali, lakini pia tumesikia taarifa zilizosomwa hapa na risala zilizosomwa hapa. Kuna mambo kadhaa nilikuwa nayaomba niyatolee ufafanuzi, lakini mengine nijicommit kwamba tutaenda kuyafanyia kazi. Najua hichi kidogo hakiendi kusolve yale makubwa ambayo mko nayo hapa, lakini tutaenda kuunga nguvu zetu pamoja Na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kwa kuania safi na mambo yatanyooka, na inshallah mambo yetu hapa yatakuwa mazuri. Sasa kwa kumalizia, kwa mara nyingine napenda kuwapongeza tena, mnaweza kukaa. Napenda kuwapongeza tena wahitimu wote kwa kufikia hatua hii muhimu. Nawatakia kila laheri katika majukumu yenu ya utumishi. Mwenyezi Mungu awatangulie, awape hekima na busara katika kutekeleza dhamana hii kubwa ya kulea na kuelimisha watoto wetu. Na niwaombe sana yale yote kama wale waliotoa ushuhuda hapa, yale yote ambayo tumejifunza hapa kwa namna moja au nyingine, tutumie fursa hii ama tutumie masomo yale tumeyapata hapa kuona kwamba tuna inject kwa watoto wetu na yanaleta positive results katika jamii zetu. Baada ya kusema hayo machache, sasa niko tayari kutunuku vyeti kwa wahitimu wa awamu ya kwanza ya mafunzo ya miaka 3 ya programu ya malezi ya nafsi kwa walimu. Na kabla sijaanza kutunuku vyeti, naomba yule mwanangu alosoma Qur'ani na alotusomea shairi waje hapa na wao na kitu kidogo kwa ajili yao. Asante sana.